Akaletewa Yusuf Kagoma kama kifungashio. Sasa wewe unataka nini? Una Kagoma, una Okejepha. Alafu yule yule Hamza anaweza akacheza pia kama namba 6, lakini Hamza amesha dominate katika eneo lake la center half. Anacheza eneo zuri sana la ukabaji. Pale ukiangalia kuna Karabo Shamu, kuna Hamza Hussein Kazi, kuna Shema Lon Fondo. Alafu upande wa kushoto ambapo Zimu ndio alikuwa anapambana mwenyewe, sasa hivi ameletewa mtu Valente Nouma.
Ahua. Nauma.
Ehe. Upande wa kulia Shomari alikuwa anahangaika mwenyewe, sasa hivi ameletewa Kevin Kijili. Sasa hivi maplaymaker wako karibia watatu.
Ni vita.
Kuna Ahua, kuna Omari Omari, kuna Awesu Awesu. Mawinga, kuna Balua, kuna bwana mdogo Chasambi, kuna Kibu Dennis, kuna Mutale. Maforward kuna wawili. Yule mwamba mwenyewe. Wako watatu maforward. Kuna Valentino Mashaka, kuna huyu Christian Leonel Ateba pamoja na mtaalamu anaitwa nani, striker ndefu kuliko goli,
Aluki.
Aruki, yani ni wa chuma kile kimepata shida kuja kufunga juzi. Amestruggle ni kwa sababu sifa zimezidi Ahmed yule.
Mukwala.
Steven Desse Mukwala. Kwa hiyo ana mastrika wa kutosha, ana mabeki wa kutosha katika kila eneo amekamilika. Sasa ni yeye mwenyewe kuamua sasa.
Silaha hizi.
Hapa watu huo sijakutajia Mzamiru Yasin pamoja na Fabrice Ngoma. Sasa kuna hatihati ya Fabrice Ngoma kupoteza nafasi yake.
Nilitaka nikuulize sasa, amerejea, amekuja.
Nani huyo anapiga? Ngoja. Ikawa simu ya hela.
Nani? Sio yeye.
Simu ya ofisi, simu ya kazi. Tuharakishe.
Sawa. Ngoma amerejea.
Ngoma karejea. Kwanza Ngoma hii ya kwenda yeye eti kusuluhisha kutatua masuala yake ya kifamilia, mimi hamna.
Kifamilia.
Masuala yake ameenda kutatua, ile sio familia.
Ilikuwa sio. Ile ni nini?
Nyanga, ameenda ile ndio nyanga.
Wengine hawaelewi.
Nyanga.
Hawaelewi ni.
Familia yake, ana familia Kongo na Ufaransa. Kaenda kwenye familia wa Ufaransa kuweka mambo yake sawa. Ahmed pale ilibidi atuweke wazi. Ameenda kutatua masuala yake ya kifamilia, lakini Ahmed kwenye press anasema Ngoma ameenda kuweka masuala yake sawa nyumbani.
Masuala gani sasa?
Dibra amechukua nafasi Fernandes Mavambo.
Yangu.
Mavambo amejidominate ile nafasi namba 8. Na leo hii mimi leo ukaniambia bwana Memorasia, ukaniambia kabisa kwamba sasa bwana Friji Bovu, una timu yako ya mpira, unataka upate kiungo wako moja wa juu namba 8.
Una
Ukaniwekea watu wote namba 8 wako wote, ukanikusanyia, ukaniwekea sijui Datiri sijui nani. Mimi nakuja kabisa with confidence, with legitimacy, with authority. Nakwambia mimi namchukua Debora Fernandes Mavambo. Na namchukua ule Mavambo afu namchukua Mavambo na mweka zangu pale Mavambo.
na sababu ukiwa nayo.
Kwa nini? Hakuna mchezaji ambaye amekuja akanimpress ndani ya ligi kwa muda mfupi kama Mavambo.
Ndio.
Ligi ya Tanzania ni ligi bora na ni ngumu kwa sasa. Yaani ukichukua ligi ya Tanzania, Kenya watugusi sasa hivi, Uganda watugusi sasa hivi, Rwanda watugusi, Burundi ndo mafi shughuli kabisa. Hata Zambia watusogelei. Kwanza wachezaji wa Zambia wenyewe wanataka kuja Simba na Yanga. Sisi sasa hivi tunapambana labda na South Africa, wenyewe tunawakimbiza. Kongo wao wenyewe tunawatoa jasho, si ndio? Sasa kwa nini Mavambo amekuja ndani ya muda mfupi akaclick? Unaweza ukasema labda alikuwepo Simba kama miaka mitatu minne hivi. Kwa nini?
Kama vile anaijua ligi.
Anaijua, yani kama vile anaijua ligi hivi. Kwanza mwamba anaenjoy kucheza mpira.
Ndio.
Anafanya mapenzi na mpira.
Ndio.
Kuna mtu ananisikia hapa?
Kuelewe vizuri hapo. Kuelewe jamani, muelewe vizuri.
Kuna mtu ananisikiliza?
Wamesikia?
Yaani unajua ukiwa unafanya mapenzi na mke wako halali, una enjoy.
Kabisa.
Kwa sababu huna mashaka mashaka kwamba atapigiwa simu na nani sasa hivi sijui nini na nini. Kwamba hauchiti sasa hiyo, yani uko halali, mke wako halali kabisa.
Unaweza ukaomba tena maji.
Hauchiti. Kwa sababu sasa unaweza ukaambia sasa mimi bana mimi ngoja nishuke bana nikanywe maji. Lakini sasa wewe unahangaika huko na viruka njia, na kuna mara imepigwa simu unaipiga kindege, matatizo ya nini? Sasa Debora yeye afanya hayo mambo uwanjani. Ana enjoy mpira, yani yeye anafanya mapenzi ya mpira, yani muda kutoa pasi anajua, muda kukaba anajua. Yani yeye kulinda eneo lake la ulinzi anaweza, kusambaza upendo mbele anaweza. Alafu kupiga mashuti anaweza, alafu anacheka kila wakati. Kuna wachezaji Simba pale walikuwa wananuna. Msimu uliopita mchezaji akipigiwa pasi ni kama vile amewekewa kala moto, mpe yule. Mzito, yani mchezaji kama robot anatembea uwanjani. Simba akafuta wote. Wameletwa kina Debora, vijana wadogo. Mchezaji mkubwa Simba miaka 25. Hakuna mchezaji mwenye miaka 30. Katika hao wachezaji wapi walioletwa? Hakuna 30 pale.
Hapo sawa.
Walikuwa wanaangalia hao kina Zimbo huko nyuma. Zimbo yenyewe sio 30.
Hujasema?
Hakuna mchezaji aliyofika miaka 30 wa Simba.
Wale 28 katika hao wapya waliokuja. Mwisho 25, 26 pale. Mabarobaro vijana wao vijana wenyewe wana damu changa, wana upwiru. Unajua upwiru ni nani? Ni hamu. Watu sasa labda mimi natumia lugha ngumu.
Friji.
Upwiru ni hamu. Ni hivyo tu imebadilishwa lugha, ila upwiru ni hamu.
Leo nachanganya leo.
Wachezaji wana hamu ya kucheza kila siku, wana hamu ya kukutana na mtu yoyote. Yaani kila saa wanatamani kucheza, wanatamani kukutana. Upwiru ndio unaitwa hivyo, kukutana. Kila wakati wachezaji wanatamani wakutane uwanjani, kwenye pitch uwanjani.
Ukutana na nani sasa? Na mpinzani.
Wale Simba leo ukiwauliza wanataka nani kwenye mazoezi watakwambia wanataka Yanga.
Ya kweli hayo?
Yes, kwa sababu ile jaribio ile walioifanya, ile jaribio ya vita ya Ukraine na Urusi.
Baada ya kupigwa kile kimoja.
Jaribio dogo sana ilifanywa ile.
Ndio.
Lakini sasa hivi wanataka wafanye jaribio kweli. Kwa nini wamemfuata Al Hilal wa Omdurman? Wewe unajua Al Hilal wana wachezaji. Simba walikuwa wanamtaka Sijipoku akashindwa kwa sababu Al Hilal wana pesa nyingi sana. Kuna wachezaji pale wanalipwa hela hatari. Wana uwezo mkubwa sana. Kwa nini wanamtaka JKT wataki Cosmopolitan, Pan African, Kiluvya United, sijui Green Warriors? Kwa nini hawataki hizo yani? Kwa nini leo wanataka ma JKT watu wagumu wagumu? Wameshajitosha yani, wamekamilika. Wanataka wajipime kweli kweli, yani wajipime kwa mtu ambaye kweli mtu wa mpira.
Lakini wanasema mechi zao za kirafiki ambazo wanacheza wachezaji wengi ambao wanaanza kikosi cha kwanza wapo tofauti na Yanga.
Sasa Yanga Afrika wale kila mchezaji kwao ni finali kwa sababu kila mchezaji yuko sawa. Yanga hawajabadilisha sana kikosi. Kwa hiyo Simba wametengeneza kikosi. Nilikuwa kwa Debora na huyo mwenzako Ngomo, sinitoe kwenye njia. Debora amekuja akadominate katika eneo lake la kiungo pale namba 8 na akafanya kazi yake vizuri, na paka sasa Debora ndio wao wanasema ni regular starter kwenye kikosi. So Ngoma kitu ambacho anazidiwa na Debra, nakuja kwenye vitu ambavyo Debra anamzidi Fabrice Ngoma, ambapo Ngoma kama anahitaji kufanikiwa lazima aweke hadi kweli kweli. Kwanza quick, uharaka na utayari. Unajua? Kwa maana lazima mchezaji awe aggressive. Sasa yule anao vitu vyote, yuko very aggressive kwa maana ana react haraka sana, lakini pia ni mzuri sana kunusa hatari, kwamba muda huu kuna watu wamekuja wanataka wanipokonye mpira. Yule ana macho kila eneo, macho nyuma, macho mbele, kote anaona kwamba nani anakuja nyuma, anajua anatoaje. Na akipoteza yuko haraka sana kwenda kuchukua mali. Fabrice akinyang'anywa mali ni mrefu, anakimbia kama roboti. Yaani hadi amkute mtu ashaondoka sasa hiyo, yani mtu ashafika kwenye goli. Mwisho wa siku ataenda atampigia kiatu, ugoko ameenda biskuti ya chuma kadi. Lakini yeye anajua kabisa yuko very sharp, kwa maana hapa napokonywa, nikipokonywa natakiwa nifanye nini? Na react haraka sana. So na anajaribu mashuti ya mbali na anafunga. Sasa Fabrice ni mzuri, lakini kukaba pia Fabrice changamoto kubwa sana.
Changamoto.
Na ni mzuri pengine kupiga pasi za mbali na nini. Sasa Debora zote anazifanya. Yaani yale machache anayofanya Fabrice Ngoma, Debora anafanya mara mbili yake.
Bora anafanya mara mbili yake.
Sasa ni ngumu sana. Na ndio maana ameenda kusalimia kwao. Yaani ni ngumu kuona eti Debora aanze nje alafu Fabrice Ngoma aanze ndani. Yaani Fabrice atakuwa sabu sasa hivi.
Kwa hiyo baada ya kusalimia kwao sasa tutegemee kumuona anaanza.
Labda, lakini Debora naye kaaga kwa sababu yule ana Uangola na Ukongo.
Changanya hapo.
Kuna putulu na kuna ile nyingine ya kumeza.
Hatari.
Hatari hiyo. Noma.
Sasa hiyo ndio inakuwa nzuri ushindani kwenye kikosi.
Hiyo nafasi inakuwa ushindani wa namba. Mimi napenda ushindani wa halali. Halali. Kiarabu wanasema halali.
Sio mpaka uende ukaage.
Sitaki hiyo mambo eti kwamba eti mtu ameenda kusalimia kwao. Kwani uende kwenu bana?
Sasa wanakaa muda mrefu sasa hawajaona familia zao.
Kwani uende kwenu leo? Yaani mfano mimi leo nikasikia Kapombe ameenda kwao Morogoro, Mazimbu, mimi sitamuelewa.
Utaelewa tu kama
Kwani uende wakati sio muda wa likizo Kapombe? Subiri baba ligi iishe.
subiri ligi ishe ndio uende.
Hey.
Wewe unaweza?
Mfano Ngoma kaenda katikati ya hata ligi bado hajachanganya, kaenda kwao. Kufanya nini Ngoma? Subiri subiri basi hata ichanganye. Au leo mfano Valentino Oma amekiwasha Zimbwe akasema ndio kwetu Matombo Morogoro. Matombo kufanya nini Zimbwe? Tulia tulia baba, muda ufike utaenda. Eti Karabusha mu. Karabu kwao ni mbali. Yaani asafiri enda Ivory Coast kwao kusalimia, kisa wakiangalia brother zake Hamza ameng'ang'ania namba. Yule atachelewa, atasubiri. Yule anaweza akavumilia. Ila huyo wa Matombo, Mazimbu, hao anaweza akakimbia. Kwa hiyo kwangu mimi mwaka huu wameletwa watu wa kazi kweli kweli. Yaani anytime sana sana.
Na una imani kubwa na Simba.
Hakuna Simba ambaye mimi nimewahi kuwa na imani nayo kama hii ya sasa hivi.
Bwana.
Vijana ni vijana.
Sio mapema.
No! Watu wamecheza na Yanga. Yanga alikamatwa. Unajua Yanga alikamatwa sana.
Almanusura Yanga aumie ile. Ni Simba tu alikuwa ameshindwa pale mbele kufunga. Ila Yanga wao wenyewe leo ukiwauliza katika mechi ambayo Yanga Afrika walitema ulimi, yani walitoka ulimi kama mbwa, ni ile. Kuna muda mbwa akipigwa jua kali sana ulimi unamtoka. Ndio ile. Wachezaji nilimuona Khalid Aucho ameenda kunyanyuliwa, Yao Kouassi Attohoula alienda kunyanyuliwa kushikwa mkono, maji yamejaa unga, watu walikuwa vijana wanafika. Yaani Aucho akigusa mali watu wamefika. Ndio Simba iliyokuwa inatakiwa kucheza vile. Kwa maana usiwape watu nafasi. Hivyo namkumbuka Robertinho. Robertinho alikuwa anasema Simba now we playing compactness, high pressing, tight marking. We have Kibu, we have Mzamiru Yasin. Why not? Derby, to me, derby is not pressure, derby is leisure. I play there Maracana, sijui anakupigia zile. I have capacity. Robertinho huyo. My objective is to play well. Sasa ile capacity na ile tight marking na ile wanaosema kwamba compactness ndio ile sasa hivi compactness. Kwa maana hauachii mtu akae na mali. Pacome amefika na wewe umefika. Mguu wa shingo, mguu wa roho. Sijui Aucho ana mali, hakuna Aucho kucheza mpira. Watu wamefika. Sasa lazima wangepata vijana wenye umri mdogo, wenye damu changa, wenye determination, aggressive, ndo wanafanya hizo kazi. Sasa Simba wanao hao watu. Alafu kingine wana kocha kijana, sio? Kocha ambaye ndani ya muda mfupi wachezaji wameelewa mbinu zake. Anatumia mifumo zaidi ya tatu. Lakini mfumo wake pendwa ni 4-2-3-1. Watatu wawili, watatu mmoja. Pale juu anaweka watatu, ndio utamwona Mutale katikati ya ua, alafu kule Balua. Sometime unamwona Kibu, sometime utamwona labda Chasambi amerejea kwenye ubora wake. Alafu juu anatia striker moja. Wao wamlishe tu yule mmoja. Ashindwe kufunga goli 30 ametaka yeye. So Simba mimi na imani nao, wanajua malengo ya timu na wao wenyewe wanatamani kukuza majina yao yaende kupitia Simba. Simba namba 10 kwa ubora Afrika wako top 8, top 10. Sasa kila mchezaji mimi anacheza Simba. Ndio maana juzi alizungumza kocha wako Florent Ibenge akasema Simba ni Simba tu, hata kama wachezaji ni wapya na nini, ila Simba ni Simba. Lion is always lion. Kwa hiyo kila mchezaji anajua mimi nimeenda kuvaa roho ya Simba.
Naona hasira.
Yaani kuna watu watapigwa. Yaani kuna kipindi ile timu ikikolea hivi,
Watu watapigwa.
wape Simba kama mechi 3 au mechi 4 wakolee.
Sasa hivi wana magoli kama
7, mbona wanajingatangata? Simba na goli 7 hawana negative yoyote. Washachukua tuzo huko, Ahoua ashachukua tuzo ya mchezaji bora.
na ndio wanaongoza.
Fadlu ashachukua tuzo ya kocha bora. Na bado wanasema watazibeba. Kwa nini? Hawana mastaa pale. Kila mmoja anataka apambane kwa ajili ya timu. Yanga sasa hivi kuna mastaa. Azizi star, Dube star, Chama star, Pacome star, Aucho star, kila mtu star. Sasa hiyo wasipotia akilini itakost. Yaani lazima wavae roho ile roho ya watu magaidi magaidi. Mtu Dube anapata nafasi kama 5 za wazi anapaisha, mara amekosa. Anataka eti afunge goli moja moja aridhike. Ah brother, striker hivyo. Ronaldo amesema yeye anataka afunge goli 1000 kwenye kari yake ya soka. Jana amefikisha goli la 900 usiku. Kalia akafurahi. Kwa nini? Kwa sababu ni mtu ameweka hiyo. Wanasema kwamba ameweka nia, nataka nifunge goli 1000. Sasa wewe ni striker, unalishwa, kila mtu anakulisha Dube. Azizi anakulisha, Pacome anakulisha, sijui Chama anakulisha, kila mtu anakulisha, ufunge baba, funga hiyo chukua. Juzi Kagera Sugar. Yaani Azizi anachukua ule mpira, anaupaka paka rangi alafu anamwekea.
Funga.
Funga baba, mara Chalamanda amechukua, mara kapoteza. Kwa hiyo to me Dube lazima awe gaidi kweli kweli. Smiling killer, unatabasamu. Funga magoli. Fikisha goli 30, goli 25. Ndio striker anatakiwa kuwa hivyo. Kwa sababu hakuna mchezaji aliyofikisha rekodi ya Hamisi Tambo hadi leo pale Yanga. 20 plus. Mayele kaja ana uwezo mkubwa lakini kafunga goli 16 17. Kaondoka 16 17. Leo uko Dube ambayo kuna kila mtu akukulisha pale. Funga magoli 20 plus fikisha. Lakini Simba tayari wana magoli. Leo Mashaka anaongoza na goli 2, mechi 2 goli 2. Na kila mmoja na namba nzuri. Kwa hiyo kama Simba viongozi watatunza wachezaji wao vizuri, watawekea ulinzi madhubuti. Ulinzi unaoelewa.
Naelewa ulinzi.
Simba inaweza kuwa tishio zaidi.
Wameshaswali sana hata hivi.
Kama ni swali walishaswali Bunju, si ndio eh? Walishafanya hizo dua na mambo kama hayo.
Ni ulinzi tosha.
Lakini pia semaji apunguze.
Wapunguze nini?
Kama ambavyo Simba sometimes wanaficha timu yao, kama kesho anaenda kuficha, na semaji pia wanaficha ficha vitu. Unawapa watu.
Wanaachia sana eh?
Ai sana. Yaani mchezaji hajacheza hata mechi moja anasema linakuja striker ndefu hilo. Haruki. Ikiwa ni wa.
Hata Kipindi hicho David mambo yalikuwa magumu au angefanyaje?
Kuna vitu semaje, mbwa nyamazi, watu waone vitu pale. Atafute hata asifie basi hata mashabiki wao, sifie hata Mohamed nani yule Dr.
Dr.
Mo, msifie tu Mo. Leo amua semaje, anza msifia Dr. Mo, anaongea huyo. Msifie Agi, sifiaga tu watu wako kina Mzaramo. Wachezaji waache waonyeshe vitu uwanjani. Sifia wachezaji, timu ikishachukua ubingwa. Sasa ukisifia sana kuna watu huko nyuma wanajua wanafanya nini. Linda wachezaji wako.
Unamalizaje sasa leo?
Leo namaliza kwamba ligi ni tamu. Tamu sana. Kila mmoja amejipanga. Singida Black Stars wamejipanga sana. Fountain Gate pia wamejipanga. Fountain kuna watu wanachukulia poa, alikunywa goli 4 pale dhidi ya Simba, wakaenda kufukuzisha kazi na Mungu wote. Wakafukuza pia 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 Mwenye Zahera pia. Akafukuza Kaaya siku ile ndo Omar Kaaya ndo akajiagisha kabisa pia.
Kwa heri.
Na hapo bado hawajaanza wachezaji wao kucheza. Kila timu imesajili. Lakini mbio zangu Dabo ameshafukuzwa tayari.
Kabisa.
Azam ndo anaanza kujitoa kwenye ramani. Kwa Azam mimi siwapi nafasi ya pili.
Nafasi ya pili.
Yaani leo ukiniambia bwana top 4 yako nani? Azam nishamtoa.
Kila moja anajulikana msimu.
Namba 1, Yanga Simba na Yanga Simba Black Stars, Azam atapambania nafasi ya 4 msimu huu. Kuna Yanga Simba Black Stars. Afu Azam na nani? Nafasi ya 4 anahangaika naye.
Unasema Yanga Simba ukimaanisha namba 1 Yanga.
Yanga ni wanasema defending champion. Mtu ambaye ana ubingwa wake tayari mkononi. Kwa ukiwa na jambo mkononi kuja kupokonya inakuwa ni ngumu kidogo. Ingawa anything can happen kutokana na namna ambavyo Simba wanakuja sasa hivi. Kwa mimi namba 1 naweza nikaendelea kumpa Yanga kwa sababu ame maintain wachezaji wake bora wanao mpaka leo, hajauza, amebakisha kocha wake Miguel Gamondi. Simba ambalisha kikosi. Simba hata kama hajachukua ubingwa hakuna mtu atakaye wadai msimu huu. Lakini ikitokea wamechukua ubingwa, kwa kweli pale Yanga watu watapigana makofi pale.
Sana kutavuruga
Makofi. Kwanza Ally Kamwe na Privo watapigana makofi wao wenyewe. Wanamkuta yule kijana Abla Aziz Alwatan wanamuwasha. Yaani watakuwa na washana tu. Ni pia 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 kwa sababu kuna mchezaji ambaye kwa bilioni 1.3 Aziki. Sasa usipigane makofi pale. Wale wazee wanakunywa kahawa pale Yanga wanaanza kuwashana makofi wao kwa wao. Yanga kukosa mabingwa. Kwa sababu watasema nini? Una Pacome, una Diarra, una Ziki, una Aucho. Wote wale bora umebaki alafu umeletwa na Dube.
chama.
Makofi tu atawashana pale. Shwa shwa. Wakimalizana pale Jangwani wanaenda kuwashana kule Salamanda.
Wanatoka kule wana
Ndipo ambapo Yanga wanaanza kuvurugana sasa.